Ilikuwa majira ya saa 2 usiku katika mtaa mmoja uitao Nyamagana jijini Tabora. Alionekana mdada mmoja akikatiza katika vichochoro, mara ule mara huu, mara aende nyuma mara arudi mbele. Ni kama alipotea. Ilionekana kwamba kuna sehemu ambayo alikuwa anaenda na alikuwa na begi kubwa, bila shaka begi hili lilikuwa lina nguo. Ghafla mvua kubwa ilianza kunyesha na kumfanya binti huyu atafute sehemu ya kujificha. Bahati ilikuwa kwake baada ya kuona nyumba ipo karibu yake. Hii itanifaa sana maana kibaraza ni kikubwa sana, hata sitaweza kuloa. Aliongea binti huyo ambaye haijulikani usiku huu alitoka wapi na anaenda wapi. Alikaa pale kwenye kibaraza, alikuwa na mawazo mengi sana. Alikuwa mbali sana kimawazo. Vitu vingi sana vilikuwa vinamsumbua kichwa. Ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi, mlango ulifunguliwa na mama makamo alishtuka sana baada ya kuona mtu kalala kibarazani kwake. Alisimama kwa dakika 2, alisogea na kwenda kumwamsha. Alimtikisa mpaka pale alipoamka. Yule dada alikurupuka kwa haraka haraka sana. Jamani, samahani, mimi sio mwizi, please usinidhuru, please, nakuomba niache tu niende. Yule mama alimwangalia kwa dakika kadhaa. Alivyomwangalia alionekana na sehemu maalum anayoenda. Kwa hiyo alimruhusu aingie ndani kwake. Alimkaribisha chumbani, akampa maji ya kuoga, alikunywa na chai, akamwambia apumzike. Mwanamke huyo alionekana mkarimu sana na mpole, mwenye utu na upendo wa kutosha. Majira ya saa 7 mchana aliamka, walikula chakula cha mchana kwa pamoja. Binti, mimi naitwa Bibi Mashaka, ni mwenyeji na mzaliwa wa hapa Tabora. Sasa sijui wewe unaitwa nani na unatokea wapi, maana kwa kweli unaonekana ulichoka sana na ulikuwa upo vizuri hata kimavazi. Nini kilikusibu? Aliongea bibi huyu aliyejitambulisha kwa jina la Bibi Mashaka. Kwanza nikushukuru sana bibi kwa kunipokea na kutaka kujua mazito yaliyonisibu. Kwa majina naitwa Sabrina Omari. Nilizaliwa Dar es Salaam, Mbagala kule Charambe. Maisha yetu yalikuwa yana upendo sana. Nilikuwa naishi na baba yangu, mama yangu, dada wa kazi ambaye alikuwa pale nyumbani. Tulikuwa tuna sifa ya kuishi vizuri sana, tunakula vizuri sana bibi. Na mimi nilienda shule ya English medium. Baba yangu alikuwa ni mfanyabiashara, mama yangu alikuwa mjasiriamali mdogo. Nakumbuka siku moja nilifuatwa shuleni na baba mdogo, alikuwa ni rafiki wa baba yangu. Nilikuwa darasa la 7. Tulifika mpaka nyumbani, nilishangaa kuona watu wamejaa sana nyumbani kwetu pale. Nilimuuliza baba mdogo, baba mdogo kuna nini? Alinishika bega tu alafu akachukua begi, alinikabidhi kwa shangazi ambaye alikuwa dada yake baba. Nilishangaa tu kuona watu wanalia, walikuwa wanalia sana pale ndani. Auntie, kuna nini? Unajua Sabrina, unabidi ujikaze tu mwanangu, alisema auntie. Kabla shangazi hajamaliza kuongea, nilisikia sauti mama akilia kwa nguvu. Mume wangu, mume wangu jamani. Nilishiwa na nguvu kwa hali ile, nilijua tu nimekosa baba. Nilibaki nikiwa nimeduaa tu, yani siongei kitu, sina nguvu yoyote. Mpaka muda wanaenda kuzika, mimi sikuwa na nguvu. Nilibaki nimeduaa tu. Nilikuja kushtuka tu muda ndio nikaanza kulia, baba yangu. Baba yangu jamani. Baba yangu hakuumwa, walisema alipata ajali, aligongwa na gari. Siku za huzuni zilipita, nilifanya mtihani wangu wa darasa la 7 na kwa bahati nzuri ilikuwa kwangu nilifaulu kwenda sekondari. Maisha yalianza kubadilika upande wetu, hela zilianza kupotea. Mama alipata pesa ndogo ndogo ambayo ilitosha kula tu na kulipa bili ya maji pale nyumbani. Nilimshauri mama tuwe tunauza maji pale nyumbani kidogo, hata mimi nilianza kupata pesa za matumizi ya shule. Nilisoma kwa shida sana bibi, lakini ufaulu ulikuwa ni wa juu sana. Kuna kipindi nilikosa hata taulo za kike kwa ajili ya kujihifadhia. Ilinilazimu nikae nyumbani mpaka pale hedhi itakaponiisha. Shangazi zangu nao walianza chokochoko zao kwa mama yetu, walitaka tuhame pale nyumbani, ya kwamba nyumba ile haituhusu.
Mama alihangaika huku na kule, mara mahakamani, hatimaye nyumba tuliikosa, waliichukua shangazi zangu. Mimi waliniambia nibaki pale ila mama yangu aondoke. Kiusema kweli bibi, nililia sana. Nililia sana, sikuzoea kuishi bila mama yangu. Ila mama yangu aliniambia nibaki pale mpaka pale nitakapomaliza, yeye ataenda kupanga. Sikuona budi bali kukubali nianze maisha mapya ya kukaa na shangazi zangu. Niliishi kwa tabu sana, manyanyaso yalikuwa ni mengi sana. Yaani nilikuwa kama house girl kwao. Nilijitahidi sana kusoma kwa bidii kubwa, nilikuwa na uchungu sana wa kusoma. Mpaka nilipomaliza elimu yangu ya sekondari, niliona ni bora niende kwa mama yangu. Tulisaidiana kazi za kuuza mboga mboga, tukipata pesa tunakula, tukikosa tunalala. Mpaka majibu yalipotoka nilipata division 2 na nilipangiwa kusoma form 5 na 6, nilichaguliwa na shule kabisa. Mama alipata mawazo sana, hakuwa na pesa. Nilienda kwa kina shangazi, walinitimua sana kama mbwa. Ila Mungu akikupa kilema atakupa na mwendo. Nilipata mfadhili, nikaenda shule, nikasoma miaka yangu miwili. Kwa bahati nilipata mkopo wa serikali, nikaenda zangu kusoma chuo cha biashara. Pesa nilizopata nilianzisha kibiashara changu kidogo, kipato kiliongezeka kidogo na hata mama yangu alikuwa na matumaini kidogo. Nilisoma chuo nikiwa mwaka wa mwisho wa tatu. Siku moja Jumatatu tulivu sana, nilitoka darasani, nilikaa nje, nilijikuta nalia na kumkumbuka baba yangu ghafla. Kwa kweli nilimisi upendo wake. Nilikumbuka ahadi yake ya kuwa nitaenda kusoma UK, lakini nasoma kwa misaada ya watu na serikalini. Japo nilishukuru maana wengine walitamani wapate hata watu wa kuwasomesha lakini walikosa. Alikuja kijana mmoja aliniongelesha lakini sikumsikia, nilikuwa mbali sana kimawazo. Alinishtua. Hey madam, vipi? Safi tu. Uko sawa? Ndio. Okay. Mimi naitwa Sadam, aliongea huku akinipa mkono. Nilipokea na kujibu kwa mimi naitwa Amy. Nikaambia kwa mimi naitwa Amy. Niliamua kumwongopea jina langu kwa sikupenda kujulikana. Okay, that's a nice name. Lakini mbona kama unalia? Kaka mimi hapana, hata silii, nipo okay kabisa. Nilishangaa mtu ananishika mkono, sijui hata ananipeleka wapi. We kaka wewe, vipi? Hebu niache. Niache bwana, we ukoje? Wewe unakuta watu wapo na mambo yao afu unakuja unaendelea kunivuruga. Hebu unanipeleka wapi? Niache nimekwambia. Samahani Amy, sikuwa na maana mbaya. Nilikuona umekaa pale toka muda, nikaamua nije kukupa company. Eti company. Hebu niache mimi. Nimekwambia niache. Nilitoka mpaka kituo cha daladala nikaondoka zangu nyumbani. Yule mkaka. Ka jamani, watu wengine sijui wakoje, nilijisemea. Nilimwaza saa atakuwa ni chizi huyu bwana. Lakini ndo chizi kapendeza vile. Nikaamua tu kumpotezea. Nilifika nyumbani nilimkuta mama yangu nikampita. We Sabrina, umeanza lini hii tabia kupita hivi? Alafu mbona mapema leo? Si ulisema una vipindi vitatu? Wewe, hebu njoo hata kusalimia. Mama aliniuliza maswali kwa mpigo, yani sikujua nianzie wapi. Mama, nimemkumbuka sana baba leo, nimeshindwa kukaa hata darasani. Mama alikuja na kunikumbatia. Alinipa moyo japo na yeye nilimuona wazi alikuwa anaumia. Sadamu aliendelea kunisumbua kila anaponikuta. Taratibu nikaanza kumzoea, alikuwa ni mcheshi sana. Ukaribu wetu ulizaa kitu kati yetu na hatimaye tulikuwa wapenzi. Aliniambia nimpeleke kwa wazazi wangu. Niliongea na mama yangu, aliniambia sawa, hamna shida, tena nafurahi mwanangu, maana umefuata maadili ya kidini. Sadamu alinipenda, aliniambia kuwa hata kuja kunigusa mpaka pale ambapo tutafunga ndoa. Nilimtambulisha kwa mama, naye alinipeleka kwa wazazi wake. Alimtafutia mama yangu kazi katika kampuni yao, maana yeye alikuwa ni manager wa hiyo kampuni, so hakupata shida. Alimuunganisha mke wake kwa mama alikuwa ni msomi, kwa hiyo haikuwa kazi kwake.
Alitaka kufunga ndoa kabla sijamaliza chuo, nikamwambia bora tufanye mitihani kwa kuwa yeye alikuwa kashajiendeleza tu kwa mwaka mmoja alishapata kazi tayari. Alitununulia nyumba, at least maisha yalibadilika kidogo. Tulikuwa tunakula kile ambacho tulikuwa tunataka. Bana ayawi yamekuwa, haolewi sasa anaolewa, ndio yalinifikia mimi. Mimi sikutaka ya sifa sana, ila sikuweza kubishana na mwenye pesa. Ndoa ilifungwa msikitini asubuhi, jioni tulienda ukumbini. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona ukumbi likubwa kama lile. Watu walikunywa na kunywa, mama yangu nilimwona na furaha sana, hata shangazi zangu walifika pia. Kwa kweli ndoa ni jambo la heri. Baba mkwe alitaka twende Arusha, Bagamoyo, Morogoro au Zanzibar kwa ajili ya honeymoon. Tulichagua Zanzibar. Nilitamani sana kupajua Zenji. Tulifika katika hoteli moja nzuri nyota 5, ndio ilikuwa mara ya kwanza kuingia kwenye hoteli. Tulikula chakula kitamu ambacho hata sikuwahi kufikiria kama nitakuja kula. Nilienda kuoga, mume wangu naye akanifuata bafuni, ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusema kweli kuguswa na mwanaume. Tulikaa Zanzibar kama wiki mbili hivi, pesa zipo bwana. Turudi Tanzania, nilipelekwa mpaka nyumbani kwao rasmi. Sasa mimi ni mwanafamilia na tulikuwa tunaishi Mbezi Beach. Bahari niliiona, yani tulikuwa tunaangaliana na bahari na nyumba ilikuwa ni ya ghorofa. Tuliishi kwa furaha, sikutaka kuajiliwa. Baba mkwe alikuwa na maduka yake ya jumla makubwa sana na masupermarket mengi. Nilikuwa msimamizi wa hizo biashara na mshahara wangu nililipwa kama kawaida. Maisha yalikuwa mazuri, niliona raha ya ndoa. Mume wangu hakuacha kunipenda yani kwa hali yoyote ile. Tulifikisha mpaka miaka 3 hatukuweza kupata mtoto. Hilo lilikutufanya tupunguze upendo. Tuliendelea kupendana na mume wangu na alikuwa na safari za mkoani mara kwa mara, kwa hiyo nilikuwa nishazoea. Tulifikisha mpaka miaka 5 ya ndoa hatukuweza kupata mtoto. Nilikuwa na huzuni kubwa, nilikuwa naomba, nafunga, nilitumia dawa za hospitalini, mitishamba, lakini sikupata mtoto. Mume wangu aliniambia usijichoshe mke wangu, Mungu yeye ndo anayeamua kutupa kwa wakati wake. Nilimshukuru Mungu kwa kunipa mume na wake ambao ni waelewa sana. Siku moja bwana, siku ambayo nilitamani kujiua, sitamani hata kuikumbuka siku hiyo, siku ambayo ilibadilisha hatima ya maisha yangu. Nilikuwa naumwa tumbo la hedhi, tumbo lilikuwa linaniuma sana. Yaani ilikuwa sio kawaida. Mume wangu alienda kununulia dawa. Nilichukua simu na kumpigia mama na kumwambia kuwa naumwa. Ila simu yangu haikuwa na salio. Niliangalia simu ya mume wangu, niliona, nikachukua, nikakuta password. Haikuwa kawaida kwake kuweka password. Mwenzangu niliguna tu. Nilifikiria, nikajaribu mpaka niliipata. Nilifungua nikatafuta namba ya mama. Nilikuwa sioni. Nikajaribu kuingiza namba cause nilikuwa najua kichwani. Niliona namba imeseviwa my one and only na makopa juu, yani sikuamini. Ilinibidi nirudie kuangalia. Da, I say. Nirudie kuisoma tena. Niliguna. Ghafla nikasikia mume wangu anakuja. Nikaacha simu chini, kengele ya hatari ililia sana kichwani kwangu. Alikuja nikamwambia mpigie mama mwambie kuwa anaumwa. Alifanya hivyo, akaiacha simu yake akaenda kuoga. Nilichukua tena miss call ya juu, ilikuwa ni jina lile lile. Nikaingia kusoma, nilikuta moja ya chini imeandikwa, siwezi kusubiri, mwambie Kijacho atoke haraka. Alituma mume wangu. Nikaona subiri nisome na hii ya juu. Nakuta text ametuma mama. Niambie baba Kijacho, mwanao anapiga mateke kweli. Niliona ndoto, yani naota, nikaachana na ile simu. Ghafla mama alipiga kwenye simu yangu. Alinisalimia, nikiwa sina imani nilikuta namwambia, mama, hakuna kibaya unachokifanya eti eh? Umenilea kwa shida, furaha yangu ndio yako. Eti mamangu, huwezi kunifanyia ubaya, si ndio? Sabrina mwanangu, tulia kipenzi. Hakuna mama anayeruhusu mwanae ateseke na kumfanyia mabaya. Nakupenda sana msichana wangu.
Sawa mama, bye, nakupenda. Nakupenda sana mama yangu. Naomba utambue kuwa nakuthamini pia. Nilikata simu yangu, mume wangu alikuwa sharudi. Tumbo ndo lilikuwa linazidi kuuma. Na kwa maumivu yale nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa sio kwa sababu ya tumbo, bali nilijikuta nachanganyikiwa kwa yale ambayo niliyafahamu. Mume wangu alikuja ni kunikumbatia na kuniambia pole mke wangu. Nililia sana nikimwambia tumbo linaniuma. Nilijipa subra, nilinawa maji usoni, nikala ila sikupata usingizi. Mume wangu alipolala nilichukua tena simu yake nikaingia WhatsApp. Nilichokikuta bwana ni picha za utupu za mume wangu na mama yangu. Sikutaka kusubiri, nikaziforward kwangu mpaka teksti zao. Nikafuta ushahidi wote alafu nikalala. Sikuweza kupata usingizi kwa kweli usiku ule. Mama ana mimba. Jamani, nyie sikia tu kwa jirani. Mama ana mimba alafu ni mume wangu. Niliangalia picha walizokuwa wanatumiana, yani mama yangu anadiriki kutembea na mume wangu, tena anapiga picha za utupu wake na kumtumia mkwe wake. Sadam naye alituma uchi wake kwa mama yangu. Sikuamini kuwa mkwe anamsifia mkwe wake. Ah, jamani. Eti unarudi tamu mpenzi, linanifikisha sana, yani sijawahi pata penzi kama lako. Jamani. He. Mara nyingine nasema naomba nipe mimi tu huyo tasa wako, usimpe hiyo ya kwangu mali yangu. Ah, nilihisi moyo wangu unaenda mbio, niliona kizunguzungu kwa wakati mmoja. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nililia sana, moyo ulikuwa unauma, nikaona bora hata ningepata msiba, ila hili hapana, ni gumu sana kukubali, ni ngumu kumeza. Nitafakari nikasema huyu labda sio mama yangu, labda hajanitoa tumboni kwake, lakini ukweli ulibaki pale pale. Mpaka saa 9 usiku nilikuwa nipo macho bado. Hata sijui nilala saa ngapi. Niliamshwa na mume wangu. Nilikuwa mvivu kutoka kitandani, sikutamani kula wala kuoga. Ukweli ni ya kwamba nilitamani kulala na kulia tu. Nilikuta chai imeandaliwa tayari, nilikunywa. Ghafla mama aliingia. Nilipokumbuka kuwa mama ni mjamzito, nilipaliwa nikajikuta nakohoa sana. Mama alinikia utasema sio yeye vile anatembea na mume wangu. Niliwaza mama yangu atakuwa mke mwenzangu kweli. Waliondoka na kwenda kazini, nilibaki peke yangu nyumbani. Niliendelea kulia na kuwaza tu na kujipa moyo. Niliomba siku nzima, japo kwa dini yetu haikuruhusu. Nilipata nguvu mpya ya kukabili yale ambayo yalikuwa yananitinga. Nikijaribu kuongea kwa mafumbo mafumbo mbele ya mume wangu, hata mama pia. Mume wangu alibadilika ghafla na kuniita mimi tasa, yaani aliniita mgumba. Na kuniita mimi mgumba. Nilisononeka moyoni ila nililia sana. Niliona ameniambia yale yote kwa alikuwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni mama yangu. Niliyazoea, hayakuniumiza tena, japo yalimaliza mwili wangu. Tako langu lilipotea, nikaanza kukonda na mawazo tu. Walianza kunishangaa sana wakwe zangu. Nilificha siri ile moyoni mwangu, siku zote sikumwambia mtu yeyote yule. Kuna siku nilipanga niende kwa mama nikamuulize kwa nini anifanyia vile. Nilikuta nyumbani hapo pako kimya sana na mlango ulikuwa haujafungwa. Niliingia ndani. Nilisikia sauti kwa mbali kama watu wanaongeaongea hivi. Nilifika ukumbini. Kwa kweli nilimkuta mume wangu Sadam na mama yangu akifanya mapenzi. Mama alikuwa ameshika sofa ameinama na mume wangu ameshikilia kiuno cha mama yangu kwa kisifiana. Mama kauli yake kubwa alikuwa akisema kwamba ampe utamu, ampe utamu yeye tu. Sijui nilipata wapi ujasiri nikapiga makofi. Hakusikia, sijui utamu ndio ulikuwa umewazidi au makusudi tu. Nilipita mbele yao, mume wangu ndio alikuwa wa kwanza kuniona. Alimwachia mama yangu haraka sana. Mama hakuniona, alilalamika. Ish jamani, vipi baba, mbona umetoa jamani, mimi mwenzio bado. Aligeuka nyuma akashika rungu la kipepe la mume wangu huku akimtazama usoni. Tumalizie basi, eti. Mama alishangaa kumuona Sadamu ameshangaa mbele yake.
Mama ilibidi ageuke, si akutana na mimi nimesimama mbele yao tena na tabasamu. Jamani. Nilikuja kuwasalimia, mama, natumaini uko poa kabisa. Nilisogea mpaka alipo, nilimkumbatia nikamwambia nakupenda sana mama yangu. Alafu nikidondoka zangu kama sijaona kitu. Lakini niseme ukweli jamani, mwenzenu roho iliniuma, ila nilijikaza tu. Nilifika nyumbani nililia mno, jamani nililia sana. Ila nilijikaza, nikapika chakula na kuweka kila kitu mezani vizuri. Mume wangu alirudi, nilimchekea vizuri tu, niliandaa chakula mezani, nilimwongelesha bila hila, alijibu kwa wasiwasi sana. Siku zilipita nikazoea. Mume wangu aliondoka nyumbani, hakuniaga mimi wala wazazi wake. Ilibidi niongope kwa wakwe ili wasijue kama kuna ugomvi. Nilimpigia mama yangu simu na kumwambia kuwa mkwe kwa kuaga au unampata kwenye simu, mwambie arudi nyumbani, wazazi wake wana wasiwasi sana hawampati. Kweli mume wangu alirudi na sikununa, nilicheka tu kama kawaida, wala sikumjali alienda wapi, nilikaa zangu tu kimya. Siku zilienda na mimba mama ilikuwa kubwa, tumbo lilikuwa linaanza kuonekana. Niliamua kwenda kwa wazee wenye busara, tukaenda kwa mama. Nilimuomba mama atoe mimba tu na nisingeweza kuvumilia kumwona mtoto anazaliwa. Nilimwambia mama, mimi nimekusamehe, najua wewe ni mama yangu, umenizaa mimi. Sawa, ila naomba usizae huyo mtoto. Hivi atakuhitaji mama? Mama aliweza kusema sawa, lakini alimwambia mume wangu. Mume wangu alinigombeza sana, eti mimi ni muuaji. Umetafuta mtoto haujapata. Mimi nimepata, sasa unataka kumuua? Kweli hapana, huu ujinga siwezi fanya. Nimeweza kuvumilia wewe kutembea na mama yangu, lakini sio mtoto kuzaliwa mara 10. Ungeenda kuzaa huko nje, lakini sio na mama yangu. Hivi nyie, hapana, nyie ndio wauaji wakubwa. Mashetani nyie. Sasa huyo mtoto azaliwe ndio mtajua kama nitakaa kimya au nitafanyaje. Sadam, usinione mimi mjinga hata siku moja. Sasa ulimwengu mzima utajua uchafu wenu, na waahidi. Mume wangu alinipiga na akasema, na ukitaka utoke humu ndani. Niliona hii laana sasa, mama anawezaje kuwa mke mwenzangu? Nilijua mama atafuata ushauri wangu, labda atatoa ile mimba, ila wapi. Nilikimbia kwa wakwe zangu, nilitoa ushahidi wa message, hata hao wao hawakuamini. Walinisaidia kupambana na hili lakini walishindwa. Mwisho wa siku baba akaniambia, nakupa duka moja, nitakusaidia kuendesha maisha yako na uende ukapate mwenza mwingine wa maisha ukazae naye huko. Baba na mama mkwe waliondoka kuwepa aibu ile ya mwanae, kwani wote walishaanza kujua. Kweli nilihama nyumbani nikaenda kupanga sehemu nyingine na gari langu na duka langu. Maisha yaliendelea kama yalivyo. Kidogo nikaanza kupumua pumzi ya kawaida, sio ya pressure tena. Niliomba taraka yangu ila Sadamu hakutaka kunipa. Siku moja sikwenda kazini, nilipigiwa na mfanyakazi wangu eti wamekuja polisi kuniuliza, wanasema eti nimeiba pesa nyumbani kwa bwana Sadamu. Jamani. Nilijificha mkoani kwa wiki huku nikipata taarifa zinazoendelea. Waliniambia tu wameweka matangazo kila sehemu na kuwa natafutwa kwa kuwa mimi ni mwizi. Pesa ilikuwa nyingi sana, ni sawa na mtaji wa duka langu. Ilibidi duka langu achukue yeye. Baada ya hayo kupita, nilirudi Dar, niliona kwa kweli hapa hapafai. Nikaamua kutoa pesa za kutosha bank, nikachukua na vitu vyangu tu. Nilitoka na gari langu, nikaona nikiondoka na gari itakuwa ni mbaya sana kwangu. Niliamua kumwachia mfanyakazi wangu ambaye nilimwamini sana, nikamwambia nitunzie kwake, nitalikuta au nitamwambia auze. Nilifika stendi, nilikuwa basi moja tu kwenda Tabora. Nikaona isiwe shida. Nikapanda, nilikuwa na 100,000 tu. Mpaka hapo nafika Tabora na nakuwa na 20,000 mkononi. Nilienda kutafuta chumba cha bei nafuu, nilipata cha 10,000 guest, ambayo ilikuwa sio ya hadhi sana, ila nilala huko mpaka asubuhi. Niliona niende benki kutoa pesa, alafu nikatafuta chumba kabisa nipange. Nilielekezwa ni buku tu nauli mpaka benki, nilichukua bodaboda nikaenda benki. Jamani, natoa hela naambiwa akaunti yangu imefungwa. Nilitamani kulia. Jiji la watu hili, yani hapa mkononi na 9,000 tu. Ilibidi nirudi guest kule na niliambiwa kwa muda umeshaisha pia.
Nilitoa begi langu nje nikatafakari, yaani njaa ilikuwa inaniuma acheni tu. Bahati nzuri nilipata msaada kwa mama mmoja, akaniambia atanisaidia. Tulienda kwao, nilikaa siku tatu, ghafla akaanza kubadilika. Akaniambia na mimi nichakarike nitafute pesa. Sikuwa mbishi. Nilifuatana naye mpaka kwenye mihangaiko hiyo. Ilikuwa usiku. Tukaenda barabarani, watu wamevaa nguo vifupi. Aliniambia akabadilishe nguo hiyo, uvae hizi gauni. Jamani, ilikuwa ni nguo fupi sana. Sikuwa mtu wa dini sana, ila sikuweza kuvaa nguo fupi namna ile. Pakubadilishia nguo palikuwa tofauti na pale barabarani. Nilienda nikawaza, nikaona mwenzangu haiwezekani. Ni bora nitoroke usiku ule. Ndio nikajikuta nafika hapa. Yaani nimeganda tu bibi ndio kanikuta asubuhi pale. Sabrina alishusha pumzi ndefu na kuanza kutoka na machozi. Sabrina ni kama alitunjisha kidonge chake, alianza kulia na Bi Mashaka alipata jukumu la kumbembeleza. Sabrina, inauma sana lakini hiyo yote ni mitihani tu ya Mungu. Mungu ana mpango na wewe, bado tumaini lipo, bado. Hebu kaa hapa kwangu, jisikie upo nyumbani kabisa. Jisikie mimi kama mama yako, pole mwanangu. Maisha yaliendelea. Bi Mashaka alimpenda sana Sabrina, alikuwa anajituma sana. Hata kuna siku moja Bi Mashaka aliumwa, Sabrina alimhudumia sana vizuri Bi Mashaka. Hakuonyesha tabia mbaya, alikuwa ni hodari tu wa kazi na mcheshi pia. Ilikuwa Jumamosi tulivu, Sabrina alielekea sokoni, alinunua mahitaji yote ambayo alikuwa anahitajika. Sabrina alionekana mtaani na kapu lake mkononi. Watu wengi hasa vijana walimpigia miluzi kama unavyojua tena. Sabrina alikuwa na figa haswa, yani mtako ulikuwa balaa. Yani akitembea unatamani asifike anakoenda. Alikuwa na mwendo kweli, hakika aliumbika. Mungu alimuumba vizuri sana. Sura sasa, jamani alikuwa ni mzuri. Alianza safari ya kurudi nyumbani, hakutaka kuchukua pikipiki. Alivaa kigauni chake pambe, alipendeza, kilikuwa kifupi na huo mtrako, jamani ndo mwanaume yote akimpita lazima ageuke. Alipiga hatua mbili tatu, ghafla alishangaa wadada watatu wamemsimamia mbele. Ehe, niambie mwana Isaya wewe. Kwa ulijua kutoroka kwako sitakupata au? Sasa leo utakoma. Alikuwa ni yule mama aliyemtoroka baada ya kumwambia akajiuze. Sikia Daisha, mimi hapa yani siwezi hiyo kazi, ndio maana nilitoroka kwako, alisema Sabrina. Alisema Sabrina, wewe Daisha, anakujibuje huyu? Wewe Daisha, hivi huyu pimbi anakujibuje hivyo? Anajikuta mzuri sana eh? Subiri nimuonyeshe. Huyu alikuwa ni Feti rafiki yake Aisha. Walimchangia wote Aisha, Feti na mama. Sabrina alilia akilalamika hakukuwa na msaada wote barabarani pale. Ukizingatia barabara ni ya vumbi. Alalamika sana, alilia lakini hawakumwacha. Hakuweza kupigana nao watatu kwa mmoja, yani ilikuwa ni wapi kwa wapi. Ghafla ilipita gari ndogo ikasimama, alishuka mkaka mmoja mwenye asili ya Kiarabu fulani hivyo. Nyie wadada vipi? Mbona sio wastaarabu? Alisema huyu mkaka. Na wewe vipi? Hebu pita huko usichanganye, alisema Aisha. Yule mkaka alikuja akawapush wale wote akamwinua Sabrina. Pole sana, usijali mami, utakuwa sawa, alisema huyo mkaka. Sabrina alikuwa analia tu na alitikia kwa sauti ya kwikwi. Aisha na wenzio walivyoona wamekuja msaada wa kumsaidia Sabrina, waliondoka huku wakitoa matusi kweli kweli. Yule kijana alimsaidia na kuokota vitu vyake na kumwekea vizuri. Naomba tuende kwenye gari nikupeleke kwenu. Hapana kaka, usijali, nitaenda. Okay, basi naomba nikupeleke hata ukapate huduma ya kwanza. Kaka, nashukuru sana kwa wema wako, lakini nitaenda tu nyumbani, sio mbali sana na hapa. Kwa bahati ilipita pikipiki, walisimamisha. Sabrina alipanda, yule mkaka alitoa 30,000 akamwambia, utaenda hospitali kufanya check up, sawa eh? Sabrina alishukuru sana yule kijana ambaye alisahau hata kumuuliza jina. Haikuchukua muda sana, Sabrina alifika nyumbani. Alitembea kwa shida sana, alipata majeraha baadhi. Aliingia ndani, Bi Mashaka alimuona, alishangaa sana. We Sabrina, umepatwa na nini mwanangu? Mama, yule Aisha alitaka kuniuza, yani wamenipiga yeye na mwenzie.
Kabla Sabrina hajamaliza hata kuongea, mlango wa bibi uligongwa na Bibi Mashaka alienda kufungua. Ah, jamani, babangu. Wow mama, nilikumisi sana mamangu. Na ndio maana ukaona uje bila kuniambia, si ndio? Mama bana, si ndio nimefika sasa. Waliongea wakati wanaelekea aliko Sabrina. Eh, ni wewe tena, alisema yule mkaka. Mwanangu, kwani mnajuana? Aliuliza Bi Mashaka. Huyu dada nimemkuta anapigwa hapo nikamsaidia, lakini tumpeleke hospitali tu mama, tutakuja kuongea baadaye. Walifika hospitalini, alitibiwa hivyo hivyo kwa kudanganya, maana kuumia kule ilikuwa mpaka wapate kibali kutoka polisi. Alitibiwa kisha akapumzishwa. Sabrina aliwaza sana hadi alitoa machozi, yani haya yote yanamtokea yeye tu. Alilia mpaka mtoto wa Bi Mashaka alipokuja alimkuta analia, akamuuliza unalia nini? Nini hali? Sabrina hata akujibu, alikaa kimya tu kana kwamba hakuulizwa yeye ndio kwanza alikuwa anachochea kilio. Warudi nyumbani, Sabrina aliacha kulia na wakaanza kutambulishana. Sabrina, huyu ni mwanangu anaitwa Hakim. Alikuwa anaishi huko Afrika Kusini kwenye biashara zake huko. Hakim huyu naye anaitwa Sabrina, ndio yule binti ambaye nilikuelezea matatizo yake. Haya yote alisema Bi Mashaka. Ah, oh mama, sawa, kumbe ni mrembo hivi. Ila watu wengine bwana waovyo sana. Ila watu wengine ni waovyo sana. Ila naamini yuko sehemu salama. Na nafahamu mamangu una upendo sana na watoto. Mtoto sasa huyu. Haya, sawa basi, niletee wajukuu. Mama bana, wajukuu watajaa sana humu ndani. Hadi wewe mwenyewe utaona kero. Walipiga story, mwisho waliaga na kwenda kulala. Bi Mashaka alitaka kumchukua Sabrina ampeleke chumbani, lakini Hakimu alisema kwamba atampeleka. Mama, acha, nitampeleka, wewe pumzika tu, najua umechoka sana leo. Bi Mashaka alienda kulala, aliwacha Sabrina na Hakimu. Hakimu bwana alisogea kwa Sabrina, akaanza sasa. Sabrina, wewe ni msichana mrembo sana ambaye kila mwanaume anatamani kuwa na wewe. Usivunjike moyo kisa mumeo na mama yake. Yaone ya kawaida sana kwako. Vumilia, jipe moyo na kuwa jasiri, hakika utashinda katika hili, niamini. Baada ya kuongea hayo, alimchukua akampeleka mpaka chumbani. Sabrina alikuwa anamwangalia tu akitaka kuongea kitu lakini alishindwa. Hakimu alienda zake chumbani kwake. Asubuhi na mapema Bi Mashaka alienda kumwangalia Sabrina. Sabrina mwanangu, vipi unaendeleaje? Sijambo mama, shikamoo. Marhaba. Sasa kuna sehemu naenda huko chini, nimepigiwa simu mdogo wangu anaumwa. So nitarudi baadaye, sawa eh? Sawa mama, kuwa makini. Haya binti, uwe salama. Sawa mama. Baada ya nusu saa Hakimu aligonga mlango wa chumbani wa Sabrina. Aliruhusiwa kuingia. Mgonjwa, unaendeleaje? Nashukuru sijambo, mwili tu unauma. Pole, utakuwa sawa. Soon tu usijali, sawa eh? Hakimu alimwangalia Sabrina kwa jicho fulani hivi la kukwama kwake. Sasa mgonjwa, si ujivutevute uje upate chai kidogo? Sawa, subiri nikaoge basi alafu nakuja. Hakimu aliondoka. Sabrina alijivuta mpaka chooni akaoga zake. Alitoka alikaa dining room, alivuta kiti akaketi. Hakimu naye alikuja. Mgonjwa, naona umejivuta. Haya sasa tuanze kula. Hakimu aliongea hayo huku akishika chupa ya chai na kumiminia kwenye kikombe. Akachukua chapati moja na supu akaweka kwenye sahani ya Sabrina. Haya mama, sasa tule. Sabrina alichukua kikombe cha chai na kuanza kunywa. No Sabrina, acha bwana, usijichoshe, mimi nipo hapa. Yaani Hakimu yupo hapa kwa ajili yako, sawa eh? Hakimu alichukua kijiko cha supu na kuanza kumnywesha Sabrina. Sabrina hakuona jinsi bwana, unahitaji fursa kama hii ya kurusha mkaka mzuri kupite. Basi walikula mpaka wakamaliza. Aya, twende nikupeleke upumzike. No Hakim, acha bana, nitaenda mimi mwenyewe, mbona siumwi hivyo? Aisee, acha ujinga, sawa, twende ukapumzike tena, usinitanie. Hakimu alimbeba Sabrina juu juu mpaka chumbani. Haya, pumzika malkia. Chochote ukitaka utaniambia, mimi nipo, alisema Sabrina. Lakini Hakim alitaka kuanza kulalama Sabrina. Shh, We msichana jamani, sitaki uongee kitu, alisema Hakimu huku kaweka kidole chake kwenye lips za Sabrina. Kitendo kilichowafanya wakutanishe macho yao kwa pamoja. Wakaangaliana na hisia zikaanza kuwapeleka mbali sana. Kilichowashtua ni simu ya Hakimu ambayo ilikuwa ikiita. Alikohoa kiuongoongo alafu akasema, sawa Sabrina, sasa fanya kile ambacho nimekuambia, sawa? Sabrina alitabasamu tu, yani huyu mkaka anataka kunifanya mimi alitabasamu tu basi akaisha. Sabrina kabakia anawaza mwenyewe akasema, haya yote anafanya kwa ajili gani? Sitaki kumwaza huyu, alisema Sabrina kwa tabasamu. Mchana alipofika, Sabrina aliingia jikoni na kutaka kupika, lakini alimkuta Hakimu. Yaani kibinti kitukutu hiki kibishi jamani, we binti ni mbishi sana. Haya, nilikwambia nini? Sabrina alikaa kimya tu huku akimwangalia kwa jicho la kumuita. Hakimu alimsogelea akamshika kwenye ukuta wa jiko na akamwangalia Sabrina. Mwanamke mzuri, lakini sasa mbishi. Ona sasa, ungeunguaje? Sipendi kuambia kitu alafu unibishie, sawa? Alafu akamwambia, haya, kaa niangalie jinsi ninavyopika. Hakimu alianza kupika pilau, alikata kachumbari akatengeneza na juice. Hakimu alienda kununua kuku wa kukaanga na akaanza kula. Hakimu, ndio unajua kupika hivi? Yaani jamani, chakula ni kitamu. I enjoy sasa mrembo wangu eh. Walikula huku story na vicheko vilitawala. Bi Mashaka aliporudi alishangaa kuona watu wana furaha sana. Nyie wanangu, mbona mna furaha hivyo? Mama bana, unajua Hakimu ni mwongo sana. Eti ananisimulia hadithi zake utotoni. Ka jamani, huyu kaka ni muongo. Sabrina bwana, huyu sio muongo, alikuwa na vituko huyu mtoto. Ka, yaani nyumbani kesi zilikuwa haziishi. Yaani hapa ilipo namshukuru Mungu kwa amekuwa yuko mzima kabisa. Mama, yaani huyu kazidi, ndio mpaka anywe mafuta ya kula akidhani ni juisi kweli. Kweli huyu ni mjinga, alikuwa anakula mpaka losheni yako kwa bata. Yaani alikuwa anajua kama ni chocolate. Hawe Hakimu, ulikuwa na vituko sana ujue. Zilipita wiki mbili tangu Hakimu aje kwa mama yake. Alikuwa ni mtu wa kutoka mara kwa mara. Siku nyingine aliomba atoke na Sabrina, siku nyingine na mama yake. Sabrina alikuwa ni mtu wa furaha sana na mwili wake ulirejea, tako likaanza kuongezeka na Hakimu ndo alizidi kuvutiwa zaidi na Sabrina mpaka imani ilimshinda, akaona aseme tu ukweli juu ya hilo. Siku moja walikuwa wamekaa wanaongea tu, Hakimu alivunja ukimya. Mama, kuna kitu nataka nikuombe kama utakubali. Kitu gani hicho babangu? Na kwa nini sikubali? Mama, unajua toka nimefika hapa, familia yetu ina upendo sana, tuna furaha mno. Nilikuwa nataka niuendeleze upendo huu uliopo. Yaani nilikuwa nataka kusema kwamba naomba nimuoe Sabrina. Mama, nakuomba usikatae. Sabrina, naomba uwe mke wangu, ukubali ombi langu, please, nakuomba. Sabrina alijinamia tu na alivyoinuka tu michozi ilikuwa inamtoka. Hakimu, tambua mimi ni mke wa mtu bado na sijapewa talaka. Sabrina, kwani bado unampenda mmeo? Niambie, unampenda? Sabrina alilia tu, yani hakujua ajibu nini. Sabrina, mimi nimeona wanawake wengi ila wewe umenipendeza na kuomba please. Nitahakikisha unapewa talaka na kuomba Sabrina, nakupenda sana. Sabrina hakuwa na jinsi, ilimbidi akubali tu maana akujua maisha yake yanaelekea wapi. Ilikuwa ni furaha sana kwa Bi Mashaka. Walianza maisha ya uchumba. Hakimu alimpenda sana Sabrina hadi Sabrina alishangaa. Hakuwahi kupata upendo ule hata kwa mume wake. Sabrina, nakupenda sana na nakuthamini pia. Na kuahidi sitogusa mwili wako mpaka pale utapokuwa tayari. Yaani wewe mwenyewe ukiwa tayari, niambie basi. Jamani, Hakimu. Yote kwa yote nakushukuru sana kipenzi changu. Naomba utambue kuwa nakupenda sana. Wewe ni zawadi kubwa sana kwangu. Nakushukuru sana kipenzi changu, nakupenda sana.
Haya sawa, jiandae kesho tunaondoka hapa, sawa? Kwenda wapi? Najua mimi bana, wewe tulia hivyo hivyo. Okay, sawa mwarabu wangu. Yaani umeshasema, mimi naanzaje kupinga babangu? Ndio maana nakupenda. Siku iliyofuata Sabrina aliongea mengi na Bi Mashaka na kumshukuru kwa msaada wa kipindi chote mpaka sasa. Umenisaidia mama. Bila wewe sijui ningekuwa nani au ningeitwa nani. Nakushukuru sana mama yangu na nitakupenda daima, wewe ni mama yangu. Na wao wakaondoka zao. Walimfika mpaka Dar. Tena Sabrina aliyakumbuka yale aliyomkuta. Hakimu alimtazama Sabrina, alimuona ana stress sana, aliamua kuachia mziki laini. Walifika wanapoenda wakaingia katika nyumba moja kubwa sana. Waliingia ndani. Mke wangu, asante. Kuna jumba kubwa hivi. Na kawaida bana, hili ni ghetto tu. Si unajua hakuna mwanamke humu ndani. Nilikuwa naishi mwenyewe, ila sasa umekuja, naona itakuwa nyumba. Waliweza kuishi pale pamoja, lakini kila mtu na chumba chake. Hakimu alianza jitihada za kumtafutia taraka Sabrina. Walizunguka huko na kule mpaka kwa viongozi wa dini. Walishauriwa waende BAKWATA. Sabrina alienda akaelezea sababu aliyomfanya adai taraka. Sadamu aliitwa, akahojiwa na mwishoni akatoa taraka zake zote. Alijua anamkomoa kwa sababu alijua hana mbele wala nyuma. Na Sabrina alisema hataki chochote kutoka kwa Sadamu. Sabrina alikaa Eda, ilipoisha sasa alikuwa rasmi mchumba wa mtu. Siku moja Sabrina alitoka chumbani kwake na kwenda chumbani kwa Hakimu, alimkuta anaoga. Naye alivua nguo akazama chooni. Hakimu alishangaa kumuona Sabrina. Hakimu alishangaa kumuona Sabrina naye chooni kwake wakati walikuwa wameshagawana vyumba. Vipi tena? Aliuliza Hakimu. Bwana, bomba langu halitoi maji. Sasa ungesubiri nitoke basi. Sabrina ndo kwanza hakuelewa. Alimsogelea Hakimu, mkono mmoja akaenda kwenye kirungu cha Mr. Hakimu. Jamani, we Hakimu, yote hii ni ya kwako? Mbona kubwa? Sabrina akaanza ukorofi. Hakimu alishindwa afanye nini na ameshashikwa kwenye kitu yake pale. Baby, aliita Sabrina. Yes, alitikia Hakimu kwa sauti ya kukwama. Nishike hapa. Alichukua mkono wa Hakimu na kupeleka kiunoni. Hakimu alikutana na kiuno kilaini sana kilichopambwa kwa cheni ya shanga zenye mvuto. Hakimu mwenyewe alidata, alianza kumpapasa mtoto wa kike Sabrina. Alijimanua kwa bibi wake. Walitoka chooni, mechi ilihamia kwenye sofa. Sabrina alimsukuma Hakimu. Alimtupia kwenye sofa, Sabrina akapanda juu akaikalia. Hakimu ni kama alipigwa na butwaa hivi. Akishangaa kile ambacho kinatokea. Sabrina hakuwa mzembe bwana. Alijua kukata nyonga, ukizingatia siku nyingi mno hajapata kile kitu. Ndio aliona sherehe kwake. Maana Hakimu mwenyewe alinogewa na alikubali kuwa Sabrina ni fundi haswa, yaani mzaramu huyo. Walikuja kuamka asubuhi, Sabrina aliona aibu hata ya kumtazama Hakimu. Alitoka mbio mpaka chumbani kwake. Mungu wangu, ndo nimefanya nini mimi Sabrina? Mbona muoni hivi? Hata nifikiriaje sasa? Aliamua kujifungia chumbani kwake siku nzima. Mpaka jioni Hakimu alikuwa amekasirika sana. Sabrina, nakwambia mara ya mwisho, fungua huo mlango. Yaani ukiwa mbishi nakwambia nitauvunja. Sabrina alienda kufungua mlango, alinama chini kwa aibu. Hakimu alimwangalia akamtazama na kumwambia, kwa nini unajifungia ndani alafu nakwambia ufungue mlango hautaki? Kwani si nilishakwambia kwa sipendi tabia za ukaidi mimi? Sipendi, sawa? Naomba tuelewane, sipendi. Ila jana mwenzangu umeniweza. Hivi alikufundisha nani yale mambo? Aisee uko vizuri. Yaani toka nimeyajua mapenzi wewe ndio fundi haswa. Aisee umenipa mapenzi mpaka nilitamani kulia. Yaani ulikuwa hujui tu. Hakimu alimwangalia Sabrina akatabasamu na kumkumbatia. Utasema sio yeye alitoka kumfokea Sabrina muda mfupi hivyo. Tokea hapo huba likaanza upya kabisa. Waliweza kufunga ndoa. Sabrina Aliwatafuta mashangazi zake na kuwapa mahali. Kila kitu kilienda sawa. Saddam na mama yake hawakujua kuwa Sabrina anaolewa. Baada ya fungate kuisha, Hakimu alimwambia Sabrina kuwa ataanza kazi Jumatatu kama meneja mpya kwenye kampuni ya Hakimu. Jumatatu ilifika na Sabrina aliingia ofisini. Alivaa suruali ya kitambaa ya rangi moja na juu alivaa shati la maua maua, mkanda ulioshika kiuno chake chini. Chini alivaa kiatu kirefu sana na pochi mkononi pamoja na miwani yake. Aliingia kwenye kampuni na taratibu kwa mapozi si akakutana na Saddam. We mwanamke, si tushaachana, sasa unafuata nini hapa? Unafuata nini ili iwaje kwa mfano? Ila Sabrina alipita kama hamjui, alicheka tu akajisemea, kumbe very nice. Kumbe very nice. Kikao kiliitwa kwa wafanyakazi wote wa ile kampuni. Mr. Hakim alisimama mbele na kuongoza kikao. Ndugu mabibi na mabwana, nimewaita hapa wote kwa ajili ya uteuzi na utambulisho wa kiongozi mpya. Kwa miezi mitatu ya karibuni kampuni imepata na hasara kubwa sana, mabilioni mengi ya pesa yamepotea. Kwa mantiki hiyo, mimi pamoja na wanahisa wenzangu tumeamua kumtoa kazi na kumfuta kazi kabisa manager Mr. Saddam Nurdin. Kuanzia sasa tambua kwamba wewe si manager tena. Uamuzi huu ulifanywa kwa kikao cha board na mbadala yake anatarajiwa Miss Sabrina Omari Keshwara. Watu walipiga makofi. Sabrina alipita mbele. Alitoa maneno ya shukurani kwa kampuni na kuomba ushirikiano kwa wafanyakazi wake. Sabrina alitoka nje. Alikutana na Saddam. Oh, Mr. Saddam, naomba ukatoe vifaa vyako, nahitaji ofisi yangu mapema sana. Sabrina, wewe ndio kunifanyia mimi hivi? Wewe? Madam, vipi tena? Kuna nini? Alisema Hakimu. Eti madam. Okay, bosi, huyu Saddam ndo alikuwa mume wangu. Huyu ndio alikuwa mume wangu. Saddam, kwa sasa huyu ndio mume wangu, kipenzi cha moyo wangu, nampenda sana. Saddam hata hakuongea kitu. Alitoka zake tu nje. Usema kweli Sabrina alicheka sana. Ah, nipata furaha siku yangu ya kwanza kuanza kazi. Sawa boss Hakim, twende tukafanye kazi. Sawa madamu wangu, alijibu Hakim. Saddam alivurugwa, sio yeye tu, hata Madam Sabrina aliachishwa kazi kwa sababu elimu yake haikuruhusu. Mama Sabrina aliweza kujifungua mtoto wa kiume. Saddam alifurahi kupata mtoto japo na matatizo ya kuachishwa kazi, lakini alitegemea duka ambalo alimdhulumu Sabrina. Maisha yaliendelea. Ilikuwa ni miezi mitatu toka Sabrina aolewe na aanze kazi, na maisha yake yalikuwa na upendo sana. Mume wangu, hivyo najua sijapata siku zangu, huu ni mwezi wa pili sasa hivi, alafu nachoka sana siku hizi, yani uchovu kila muda, mara homa, mi sijui, si masuala ya homa nayo zitakuwa zina shida. Hakimu alimwangalia tu Sabrina na kusema sawa, tutaenda hospitali. Walienda, walipima, wakasubiri majibu ya maabara. Daktari aliwaita. Mr. Keshwa, hongera sana, mke wako ni mjamzito. What? Inawezekanaje dokta? Nimekaa miaka 5 sijawahi hata kubeba mimba. Ndio hivyo bana. Wewe ni mjamzito na una mayai mengi tu ya uzazi. Na uzazi wako pia uko karibu. Sabrina alifurahi mno, alikuwa na furaha. Mume wangu, yani nimeamini wewe ni chaguo la moyo wangu kweli. Yani wewe ndio ulipangwa uje kuwa mume wangu na baba wa watoto wangu. Nakupenda sana hakimu wangu. Mi pia malkia wangu. Hata Bi Mashaka pia alifurahi sana baada ya kupata ile taarifa. Siku moja akiwa kazini alipigiwa simu na sekretari wake kuwa kuna mtu anataka kuongea naye. Alimruhusu. Alipoingia alikuwa ni mama yake. Sabrina alitamka alipomwona mama yake. We shetani, umefuata nini hapa? Mwanangu. We koma wewe. Koma we mwanamke. Koma we mchawi, mimi sio mwanao na wewe si mama yangu. Shetani wewe, hivi ningekufa ungekuja leo? Hapana kwa kweli. Hapana kwa kweli. Nisikilize basi mwanangu. Mwanangu nilimzaa amekufa, amegongwa na gari, amekufa na Saddam amenitimua, sina pa kwenda mimi. Sikia wewe.
Wewe ulimwona Saddam ndio bora? Haya, mimi sikutambui. Na kusaidia hela hii, utajua unaenda wapi. Sabrina alimpa 100,000 mama yake na akamtakia safari njema. Sabrina, mimi sitaki pesa, mimi nakutaka wewe mwanangu. Mimi nataka nikuombe msamaha kwa yote niliyokukosea. Mimi nilivyomchukua mmeo, isitoshe nikafanya dawa ili wewe usiweze kuzaa. Mimi nikafanya dawa ili usiweze kuzaa na Saddam. Nikakunyanyasa pia, najuta, mimi najuta mwanangu. Naomba nisamehe, hii dhambi itanitesa mimi. Naomba nisamehe Sabrina. Mimi ni mama yako, sina mtoto mwingine isipokuwa wewe. Mwanao, hebu usichekeshe hapa. Mimi ni mwanamke mwenzako, binafsi nakutambua wewe kama bibi mdogo na si mama yangu. Wewe kuniloga mimi? Yaani wewe kuniloga mimi, wewe kunichukulia mume. Hapana, utalaaniwa. Yaani ulaaniwe mama. Sikupendi. Hebu toka hapa. Si bora ungeniua, mchawi mkubwa wewe. Hala, toka. Toka toka, sitaki kukuona. Walibishana, mwisho mama Sabrina aliondoka. Sabrina alilia sana. Mr. Kesho alipoona mke wake apokei simu, alimfuata. Alikuja na kumkuta analia. Una nini mke wangu? Mbona hivyo? Hakim, mama alikuja hapa. Kasemaje sasa? Sabrina alijikuta akilia tu, yani mwisho wa siku alibembelezwa. Ilipita wiki, Sabrina alipata taarifa kwa mama yake alikuwa chizi kabisa wa kuokoteza makopo majalalani. Sabrina alitoa msaada kumpeleka Mirembe tu, na Sadamu alifungwa kwa kudidimiza uchumi wa kampuni. Sabrina alijifungua mtoto wa kiume na maisha yao yalikuwa ya raha sana. Waliishi kwa raha mustarehe. Simulizi yetu inaitwa Mama Alaaniwe, imeandikwa na mwandishi Maggie. Msimuliaji wako si mwingine bali mimi Dada G kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Till next time.